Tuwapongeze kwa kazi hii nzuri ambayo inaendelea. Kwa kweli tunaona mnaenda kupata mazingira rafiki ya utekelezaji wa majukumu yenu. Na katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuridhia kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hii ya mkuu wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wetu wa Mtwara. Hiki ni kitu kikubwa na nashukuru kwamba na ninyi mmeendelea kusimamia kwa karibu ili jengo hili lijengwe kwa uharaka, kwa wakati, lakini kwa ubora. Niwasihi tu na kuwaomba, pamoja na kasi mnayoendelea nayo, basi muongeze kasi zaidi ili ule muda mliojipangia wa kufikia mwezi Machi kweli jengo liweze kukamilika katika kutekeleza majukumu yenu katika mazingira rafiki. Lakini mshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, lakini mshukuru afande wetu mkuu wa jeshi la polisi, nao wamekuwa wanafika mara kwa mara kuja kuangalia ujenzi wa jengo hili. Nirudie tu kuwapongezeni nyinyi kamanda wa polisi mkoa kwa kuendelea kusimamia fedha hizi ili jengo hili liweze kukamilika kwa wakati na kwa ubora. Hongereni sana. Tunatarajia hiyo mwezi wa tatu jengo litakuwa limekamilika na taratibu zingine ziendelee ili nanyi muweze kuwa na maeneo mazuri ya kutekeleza.
Tunatoa shukrani kwa kuanzisha kupata hospitali. Tulikuwa na huduma za mbali kwa mbali, tulikuwa tunaharibu nauli nyingi sana na huduma yetu ilikuwa chache, tunawachukua wagonjwa kwenye tenga. Sasa hivi tulipopata hospitali karibu, tunashukuru sana Mungu aliyoanzisha kuteremsha riziki hili, na yeye akapata amri ya kuanzisha hapa kutupa kipaumbele. Asante, tunashukuru sana.
Kwa kweli nafurahi sana, sikutegemea kwamba hapa tunapofikia mpaka kupata hospitali ya wilaya Manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu tangu imeanza mwaka ni 2002 Mji Mwema mpaka kupata hospitali ya wilaya, ninashukuru kwa maana tumepunguza gharama ya kwenda Mikindani, ya kwenda Mbae, lakini sasa hivi tunaona kama usumbufu umepungua, utapungua kwa kiasi kikubwa. Naiomba tu serikalini huko kama pesa zipo watuongezee, kama majengo hayo aliyosema kwamba kuna pesa zimeingia, basi tuendelee kusimamia vizuri kama alipotupongeza mkuu wa mkoa, ili pale palipobaki changamoto hizo zipate kutatuka.